Utaratibu ni ule ule, utaratibu ni ule ule.
Haraka sana.
Ukienda Dar es Salaam kumtembelea ndugu yako, hakikisha kukaa kwake ni siku moja, siku inayofuata nenda guest.
Embe. Unakaa hapo siku moja kwa sababu si ndo mjomba.
Ehe.
Umekuja hapo siku inafuata nenda gesti haraka na malapa ya kule afya kutoka nayo imekatwa
Na kwa sababu kama ni na manyanyaso, unakaa siku ya kwanza unapigwa vizuri,
sana. Alafu unashangaa naimba mafumbo sana.
siku ya pili unapigwa vizuri, siku ya tatu unaambiwa bana chakula kilimi mpaka mzee aje.
Embe. Na mzee anakuja sasa, anakuja saa 7.
Ah, muone anakuja zake saa 7 yuko tu.
Si hapa tutakuletea watoto wa chakula wale, tutulia baba, tutulia baba.
Napiga miaa mpaka ukome. Yeah. Hayo hayo ukishikiza guest.
Unaangalia TV mpaka inazima.
Ah, mambo unayotaka.
Ukiamua una kulala mno sana.
Hapo kwanza unakuwa na heshima fulani. Anyway, sasa sikilizeni jamani.
Mwelese
Tarehe 8 mwezi wa 6 ni usiku wa Wachaga hapo Dar es Salaam ambao itafanyika ni wapi?
kijiji cha Makumbusho pale Makumbusho.
Ehe. Watu wakutane pale kwa ajili ya kuyajenga na kuangalia ni namna gani Manka alivyoqualify sasa hivi akipika chakula anapika msambaa kasome.
Embe. Unavyosikia ni usiku wa Wachaga, sio Wachaga peke yao.
Hapana.
Uwe Msukuma.
Ehe.
Uje na ile tupe madini ya kumpata Manka bana.
Uje bwana uangalie kiburu.
Na Manka sasa na hapa, Manka ni hapa.
Hapa, unajua kitalolo.
Hapa. We.
Ah, unakijua nani kikape?
Eti.
Hebu njoni pale Wasukuma, njoni wa Haya, njoni wa Pare, wa Zaramo.
Kabisa. Alafu uzuri mmoja, hata si pia kwa mbali.
Ehe.
Sasa tupige doria moja hapo haraka.
Sasa sisi tunakosaje? Lazima tukutane Makumbusho tarehe 8 mwezi wa 6.
Sana. Kijiji cha Makumbusho hapo Dar es Salaam.
Niko wazi.
Ekambe.